Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ameandika barua ya kujiuzulu leo kuanzia mwezi Januari mwaka 2023. Katika taarifa aliyoitoa leo, Barbara ametaja sababu mbili za kuchukua uamuzi huo kuwa ni kuipa nafasi bodi mpya itakayochaguliwa katika uchaguzi ujao kuchagua mtendaji mkuu mpya, na sababu ya pili ni kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nje ya Simba. Anasema, naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa, imeeleza sehemu ya taarifa yake kutokea kwa Barbara Gonzalez ambaye amethibitisha taarifa rasmi leo kwamba kuanzia mwezi Januari mwaka 2023 hatokuwa sehemu ya klabu ya Simba kwa mujibu wa uainisho ambao yeye ameweza kuweka wazi kupitia katika sehemu ya taarifa. Kwa nini iwe sasa wakati klabu ikielekea kwenye tukio kubwa zaidi la kufunguliwa dirisha la usajili, kwa maana ya dirisha dogo ambalo tunahesabu takriban siku 5 timilifu kutoka hivi sasa, maamuzi haya ya taarifa kutokea kwa Barbara Gonzalez akiyachapisha?
Kwanza hii ni taarifa ambayo pengine mtu anaweza kukushock, lakini ni vitu tu ambavyo huwa vinatokea kwenye vilabu popote vile, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia kuna makocha kule kama Brazil wameachana na timu zao mara baada ya kupoteza. Kuna Uholanzi pia wameweza kuachana na kocha wao na wametangaza kocha mwingine mara baada ya kupoteza dhidi ya Argentina. Kwa hiyo huenda ikawa ni shock taarifa, na ni taarifa ambayo moja kwa moja inaweza kupa tathmini ama taswira kwamba nini ambacho pengine kinaendelea kunako klabu ya Simba, kwa sababu ukija kuangalia ama kuja kuchunguza visa vingi, yani mtu anapong'atuka, hasa viongozi hao wakubwa, unakuta kuna fukuto ambalo moja kwa moja watu wako wanakinzana mule mule ndani, na kunakuta hakuna maelewano ambayo ni mazuri, ndio watu wanafikiria mpaka maamuzi kama haya, kwa sababu kwa jinsi ambavyo hata wewe mwenyewe ukifikiria kwa Barbara ambaye alikuwa anazungumzia, yani hata kuja kuangalia kwa mwezi nyuma mmoja hapo, na pia alikuwepo Katari kule akipeperusha pia Simba akivaa na jezi yake ya Simba.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sehemu ya taarifa ambayo imetoka inatengeneza maswali mengi zaidi ambayo yanaelezwa zaidi.
Kwa hiyo unakuja kuona maswali mengi zaidi yani kuna klabu ya Simba, yes. Ya, na pengine leo huenda kuna mambo makubwa pia yakatokea kuna klabu ya Simba, yani kuachana ile la CEO Barbara Gonzalez kuweza kujiuzuru.
Maximilian ananiambia kwamba kujiuzulu kwa Barbara sio swala jipya, maana anavuna alichopanda kwa muda mrefu, vikao vya mapatanisho binafsi badala ya maendeleo ya timu ya wanachama. Dharau na kiburi chake ndio kimemfikisha hapa, hata anasema hata aliyemtegemea naye amemwekea nguvu pembeni, maana amepotea mno. Mamlaka zinaingilia kati sana mpaka familia, ila bado habadiliki. Matokeo yake Simba imekuwa mhanga wa vyombo vya mpira na vya dola, hakuna ushirikiano ndani ya kem. Sasa wachezaji watakuwa wanachekelea, maana alikuwa anawafanya anavyotaka yeye, kukata fedha ovyo bila maelezo. Hiki ni moja ya kura ya kutokuwa na imani naye iliyokuwepo. Ofisi ipo kwenye simu, pochi na gari yake, hafanyi shughuli, atatui matatizo wala kuonana na wabia wapya. Kazi ni kuongeza matumizi kwa shughuli binafsi. Hii imepelekea matatizo makubwa kwa sponsors na kushuka heshima ya timu. Ni kiongozi ambaye hajui shida za wachezaji hata wa jinsia yake, kwa maana ya Simba Queens. Anasema hatawahi hata kuwatembelea, achilia mbali vijana hawajui na hataki wafike ofisini kwa shida zao. Alishika timu ikiwa ina kila kitu, sasa ameondoka kile kilichokuwepo kutokana na mambo yake. Sasa timu haijashika popote kwa makombe, usajili anatia hasara, anasingizia watu wengine wakati yeye ndio mfanya maamuzi, hafanyi kwa wakati na kunapotakiwa ni mpaka ajisikie. Hii imepelekea kupoteza wachezaji. Anasema mbona kama ananitikisa kidogo hapa ndugu yangu Maximilian, maana amenitumia ujumbe huu. Niko najaribu kuainisha hapa ili mambo yakae sawa zaidi.
Obvious nimeweza kusema kile ambacho kinazungumzwa na pengine huenda kikaleta mada nyingi sana kwa watu.
Sawa. Anasema hii bana imepelekea kupoteza wachezaji na makocha wazuri walipaswa kuja kipindi hiki, yeye anaenda kula raha kwa fedha za timu, maamuzi afanye. Hii sasa anasema anavuna alichopanda mwenyewe. Anasema kimemea na kuiva vizuri sana na muda wa kukila umefika. Simba ni dude kubwa sana alipo kwa ajili ya mtu mmoja kamwe, na tunataka asiingilie uchaguzi wa viongozi wapya ili kuweka safu zao. Ameshaweka wazi aachie kila kitu sasa hivi.
Kule kwetu pwani tuna msemo mkwezi na tongwa haviachani. Sehemu ya taarifa ambayo imeweza kutolewa, ameandika Maximilian katika sehemu ya taarifa ambayo inaonekana. Na kama Mohamed Dewji ataondoka Simba na zile asilimia 49 za uwekezaji zikawekwa sokoni, basi tutashuhudia moja ya historia ya biashara ya soka yenye thamani kubwa mno, maana hakuna tajiri Afrika ataikataa Simba Sports Club. Ila kama uwekezaji haukukamilika na mchakato haukuwa sahihi, basi kuna aibu kubwa Afrika kama boss wanasema Gulamali atajiondoa baada ya Madam CEO, inawezekana uwekezaji ukaja tofauti zaidi. Gulamali hapa anamaanisha bwana Mohamed Hassan Abbas Gulamal Dewji, kama ambavyo ripoti zinazungumza katika uainisho wa wazi zaidi ambao unazungumza. Sasa nitakupa story moja ambayo kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ameshare na mimi, it was juzi. Nilishindwa kuiweka wazi kwa sababu nilikuwa najaribu kujiridhisha. Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa kutokea nchini China anaitwa Liang Rihang.
China tena.
Yes, huyu ni mfanyabiashara ambaye amezaliwa mwaka 1981. Anayetajwa kumiliki vilabu kadhaa duniani kama Granada FC iliyoko ligi kuu pale nchini Hispania. Anamiliki klabu ya Parma ya nchini Italy, anamiliki klabu ya Chongqing Lifan ya ligi kuu nchini China, na pia anamiliki klabu ya basketball iliyoko kwenye NBA pale nchini Marekani inaitwa Minnesota Timberwolves, najua naifahamu. Sasa Lihang ndiye ambaye anatajwa kuwa mwekezaji ajaye kunako klabu ya soka ya Simba, kwa sababu anaonekana kuhitaji kununua hisa zote kutoka kwa tajiri Mohamed Dewji, na taarifa zinadai tayari amefika toka majuzi hapa nyumbani Tanzania na vikao vinaendelea moja ya hoteli pale jijini Dar es Salaam. Lihang alitajwa kuwasaidia Simba mwezi Juni mwaka huu ili wapate udhamini kutoka kampuni ya TikTok. Kama unakumbuka, tuliwahi kufanya mazungumzo na mwandishi mmoja mkubwa kutokea Afrika ambaye alipata hii taarifa ya Simba kuweza kuhitaji kuingia ubia ama kuingia kandarasi na kampuni ya TikTok ili kuweza kuidhamini kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kwenye group stage. Kila kitu kilikuwa sawa, ila Simba walichelewa kuwasilisha baadhi ya vitu katika makubaliano yao, na ndipo hapa vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na Barbara Gonzalez kuchelewa kufanya maamuzi katika baadhi ya mambo na mambo mengine ambayo yalikuwa yanazungumzwa zaidi. Uainisho wa hiki ambacho kinazungumzwa Kimwaga na mambo mengine ambayo yanazungumzwa ni kama kunatengeneza hoja nyingi sana ambazo ni kwamba zinakosa majibu ya wazi kutokana na taarifa. Kwa nini aende akaachie ngazi mwezi wa kwanza kuliko sasa hivi?
Angesogea sogea au?
Maana sasa hivi Simba anakwenda kufanya uchaguzi.
Yeah, of course ndio maana nikasema yani kwa jinsi ambavyo ukiangalia Simba kwenye kufanya uchaguzi moja kwa moja
Kwa nini mwezi wa kwanza? Maana kama umeamua kuachia ngazi inabidi uachie sasa hivi.
kuna yeah, moja kwa moja kuna vitu ambavyo vimesababisha na ni kutokuwa yani maelewano tu hapo ndo msingi.
Kuna nini ambacho Barbara anasubiri kukifanya kutokana na maamuzi ambayo yeye ameyafikia?
Sasa ukifanya si ndo tayari kashaondoka Simba.
Ametangaza kwamba mwezi wa kwanza mwakani ndo anaondoka Simba. Kwa maana yake ambacho anapambania sasa hivi ni mambo ya kukabidhi, handing over na mambo mengine.
Bado sasa hivi
Asije akabadilisha mawazo.
Sasa bado sishatoka hapo na Simba shananilia. Hivyo ni vitu wale ambavyo washakubaliana. Yaani hapo anachosubiri. Sijasubiri nini bana Barbara bana. Mwezi wa kwanza. Hapa kuna vitu kusimamia uchaguzi nini. Akishamaliza uchaguzi pale mwezi wa kwanza anaondoka.
Ndio nimekuuliza wewe.
Itakuwa labda hicho kwa sababu uchaguzi pia usubiri usimamiwe. Atasimamia nani sasa? Mwenyekiti au rais wa heshima?
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi si upo?
Mr. Try Again.
Salum Abdallah almaarufu kama Try Again.
Hili jambo mimi bwana hili linanikanganya, linanitikisa kidogo.
Linakutikisa.
Kwa hiyo anasubiri mpaka mwezi wa kwanza.
Ndio maana nimekuuliza nikakuuliza kwa nini isiwe sasa, yani kwa nini iwe mwezi wa kwanza?